Ya Allah, Ya Allah, Ya Rahman, Ya Allah, Ya Allah, Ya Rahman, Ya Allah, Ya Allah.
Odi. Odi.
Karibu. Asalamu alaikum.
Oh, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mashallah.
Maalim vipi?
Kheri. Alhamdulillah kheri.
Kheri za siku.
Karibu.
Mambo yanaendaje?
Tumshukuru Mola.
Shehe, nimekuja.
Kuna nini tena?
Jambo limezua jambo mtaani.
Ahlan wa sahlan, karibu Sheikh.
Haya.
Mashallah.
Haya, habari za siku.
Wallahi bi khairi alhamdulillah.
Maalim.
Umu Shifa tunatoa huduma zifuatazo: dua kwa matatizo mbalimbali, njoo jipatie dawa za asili zenye kutibu magonjwa mbalimbali kama vile vidonda vya tumbo, mgongo kuuma, kiuno, ngiri, UTI, miguu kuwaka moto, ganzi, kushindwa kumiliki tendo la ndoa au kufika mwisho haraka. Tuna masaji maalum kwa ajili ya mgongo na kiuno. Kubwa zaidi, ushauri ni bure. Tunapatikana Mbagala Chamazi kwa Magimba. Ukifika tu ulizia Umu Shifa. Wasiliana nasi kwa namba 0625 57 52 72. Umu Shifa, njoo tukuhudumie.
Na maalim, nimeona nije hapa kwenye hili tukio ambalo siku chache zilizopita, nadhani kati ya juzi au siku mitatu nyuma hivi, la huyu mama wa pale kwa Azizi Ali. Mtazamaji, ni tukio ambalo limesababisha niweze kuja hapa, lakini pia nifanye maongezi kidogo na maalim mwenyewe kutokana na tukio. Bila shaka wewe mwenyewe yako matumaini, unataka kujua sasa ni tukio gani, ni mama yupi na ilikuwaje. Nikuache kwanza moja kwa moja umwangalie Maalim Shabani akiwa na huyu mama na kipi ambacho kimeweza kufanyika katika eneo hili.
Ya Allah, Ya Allah, Ya Rahman, Ya Allah, Ya Allah, Ya Rahman, Ya Allah, Ya Allah. Okay. Basi sogea hapa. Umesema kwamba ukiwa mtu mbali, mfano kama hapa anavyoenda yule unamuona.
Hapo bado kidogo. Akizidi kule ndo ninakuwa simuoni katika hili jicho moja.
Ndio unakuwa umuone.
Sura hii siioni.
Unakuwa huioni. Okay. Ametaka umwangalie huyo binti anayekuja huko alovaa kibegi yule, utuambie unamuona uso wake yule. Unamuona yule?
Ah, yule. Yule sasa kwa jicho hili huku naona. Jicho hili huku sura huioni vizuri.
Huko hauoni. Okay, sawa. Basi inshallah sitakusomea maneno ya Mwenyezi Mungu. Inshallah Mwenyezi Mungu atakupa shifa na hiyo hali itakaa vyema.
Amin.
Jicho ambalo alioni umesema ni hili sana.
Ili huku ndio sana. Ili huku kidogo afadhali.
Hili huko ndio sana. Haya, bismillahir rahmanir rahim. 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 Hebu angalia kule mbali. Hapo unaonaje? Hem, ziba hili. Hapo unaonaje?
Hapo kama wale vijana wanaokuja sura pale siioni vizuri.
Huyu uioni.
Huyo hapo sasa ndo afadhali hapo anaposogea.
Huyu unamuona. Kuna mapungufu yote? Kuna mabadiliko yote hapa?
Hapana.
Hamna mabadiliko?
Bado sijaona mabadiliko.
Okay. Hem, letea maji. Hebu angalia juu hivi. Fungua yawe wazi macho yako. Angalia juu kabisa. Umeyafumba, fungua kabisa tuweka wazi. Inauma kwani?
Nauma.
Inauma sana? Hem, fungua la huku. Hayaumi bwana, hayana chochote haya. Yanauma?
Ili huko alikeleketi lakini ili huko.
Ili kuna keleketa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin wala yazidu adh-dhalimina illa khasara. Ya Rabbi ishfi hadha abdika bi'idhnika ya dhul jalali wal ikram. Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minina wala yazidu adh-dhalimina illa khasara. Ya Rabban nas adhhibil ba'sa ishfi anta shafi la shifaa illa shifaa'uka shifaan la yughadiru saqaman wala alaman. Emu ili nalokeleketa.
Niangalie huko.
Emu hebu fungua jicho hilo. Fungua, hebu angalia kule. Yule unamuona alobeba begi.
Huyo alobeba begi namuona.
Unamuona? Yule mwanao unamuona?
Na yule vile vile namuona.
Mwanzo ulikuwa unamuona kama vile.
Yule anayotokea kule simuoni sura.
Msogea hivi kidogo hapo unamuona?
Hapo sasa naanza kumuona.
Unaanza kumuona. Huu mbali unaouona mwanzo ulikuwa unaona kama hivyo? Kuna tofauti yoyote? Kuna mwanzo na sasa hivi kuna tofauti yoyote?
Labda bado sijakariri vizuri,
Haujakariri vizuri, ni kujijua ule umbali umbali ambao mtu unaweza ukamuona.
ule umbali wa pale.
Okay. Umesema hili huwa linakereketa kama mchanga.
Iliyoko linakereketa kama mchanga.
Je, sasa hivi hali ya kukereketa ipo?
Hata imetulia.
Imetulia kabisa?
Kidogo. Kwa mbali sana.
Lakini bado kwa mbali sana. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya ayuhan nasu qad ja'at. Na kwa nakereketa muda wote.
Hata muda nakuwa na muda. Kama zimeingia hizi chome chome hizi.
Okay. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Hebu tuangalie, tuambie ule mkereketo kwa mbali bado upo?
Hata umetulia.
Umetulia? Hakika? Hata ile kwa mbali kidogo.
Sasa hivi umetulia.
Sasa umetulia. Hebu angalia tena huko. Yule mtoto pale wamuona?
Yule aliokimbia namuona, lakini sio sana.
Sogea hapo, kaa hapo mara moja, ataka kuangalie tu sura kama anakuona.
Yaani kama ana kungugu kungugu fulani hivi.
Bado unamuona?
Namuona lakini kama ana kungugu.
Usoni kwake. Inshallah. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayuha nnasu qad ja'atkum maw'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi sudur wa hudan wa rahmatun lil mu'minin. Ya Rabbi shfi hadha al'ana bi'idhnika ya dhul jalali wal ikram. Hebu muangalie tena
Namuona.
hapo, unamuona vizuri? Kavaa nguo gani yule?
Yule kavaa fulana ya mistari.
Taa mistari. Na ndani mle kavaa, na ndani kuna shati.
Na ndani kuna shati.
Mashallah, barakallahu fikum. Mwenyezi Mungu akujaze kheri.
Amin.
Mwanzo ulikuwa wamuona pale
Mwanzo nilikuwa namuona ndo kama ninavyosema vumbi lilikuwa limezidi.
makungu makungu, sasa hivi wamuona vizuri.
Kidogo afadhali.
Mwenyezi Mungu akujaze kheri inshallah taala.
Amina, amina.
Hii hali ikuondoke na hii hali ya mchanga inshallah kwa uwezo wa Mungu haitarudi tena kwa idhini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Amina. Amina.
Haya maji endelea kunywa vifuniko vitatu, mengine paka kichwa kizima. Mshanifahamu vizuri eh? Mwenyezi Mungu atakupa nuru na Mwenyezi Mungu atakuondoshea haya mashakil na hatimaye utaona vizuri moja kwa moja.
Amina. Amina.
Hii utakuwa unafanya asubuhi na jioni. Sasa hivi usiatumie tena.
Sasa hivi nisitumie.
Kwa sababu hii hali ishatulia. Hii nimekupa kama emergency kama itatokea, lakini biidhnillahi alkarim haitatokea.
Amina.
Asubuhi weka kwenye macho na jioni pia weka kwenye macho na vifuniko vitatu kunywa.
Kwenye maji.
Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi.
Amina.
Jazakallah khair, barakallahu fik.
Babangu na swali kidogo.
Namba ya simu hii hapa. Ukiwa na jambo utaniuliza, sababu sisi hatuna muda mwingi sana.
Naitaka.
Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi. Ndugu yangu mtazamaji, mama unaitwa nani?
Namba ya simu hii hapa. Naitwa Asha Mwishehe.
Asha Mwishehe. Mtu wa Zanzibar wewe?
Mtu wa Kisiju.
Kisiju. Jua lazima ukutane na maji. Mwishehe huwezi kukuta bara hiyo. Hapa panaitwaje?
Hapa Mtoni Mtongani.
Hapa Mtoni Mtongani tumekutana na bibi Asha. Alikopa na mashakili ya macho, yani alikuwa haoni mbali. Ndio maana tulikuwa twamsomea tunampa interview angalie, twamsomea tunampa interview, walillahi alhamdu. Sasa hivi anasema hali yake iko vizuri, anaona mbali na ile hali ya kukereketa anasema imeacha. Ndugu yangu mtazamaji, huu si uchawi wala sio ushirikina wala si mazingaombe, bali haya ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na wala mimi sio nsharifu wala sio sina karama labda watukufu kuliko watu wote duniani, la hasha. Hadha min fadli rabbi, hii ni katika fadhila za Allah Subhanahu wa Ta'ala, humpa mtakaye. Na kwa ajili hiyo ndio maana unakuta watu wana magorofa, wengine wana magari, wengine wana kadha wa kadha, lakini wengine mpaka leo hawana lolote. Mwenyezi Mungu akujaze kheri. Ni mimi ndugu yako Maalim Shabani, usiache kufuatilia vipindi vyetu hivi.
Amin.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jazakallahu kheri, waweza ukakaa tu inshallah kheri.
Asante babangu, nashukuru, asanteni sana.
Haya, asante. Mwenyezi Mungu akufanyie vyema.
Mwenyezi Mungu akuzidishieni heri na baraka.
Haya, inshallah kama utakuwa na jambo utatuuliza inshallah taala.
Katika namba za simu. Haya, nashukuru.
Mwalimu, ziada kwa watoto hawa wanasoma, basi Mwenyezi Mungu awafanyie ya pamoja, dua tu ya pamoja,
Nyinyi watoto mna nini? Sogeni hapa. Msikimbie. Wala msikimbie, sina tuombeni dua. Umeshaelewa?
awafanyie wepesi kwenye masomo yao. Sasa kumbe mnakimbia nini?
Nani anataka zero? Simuona sasa hamko mwakimbia nini? Ndugu yangu mtazamaji, hawa ni wanafunzi wa shule na wanatoka shuleni sasa hivi. Sawa sawa jamani. Sisi tutawaombea dua Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala awape ufaulu uliokuwa mwema.
Sawa sawa jamani. Ape ufaulu uliokuwa nini? Nani anajua kusoma alhamdu anyoshe kidole juu. Alhamdu surati Fatiha. Msicheke. Kama mnacheka tuwaache tuondoke. Tuondoke, kama mnacheka tuwaache. Mungu awape zero, mzidi mpata zero. Au mnasemaje? Sasa sisi tunawatolea, tunajitolea kuwaombeeni, alafu mwacheka. Aya, tusomeni alhamdu kwa pamoja. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin.
Umu Shifa tunatoa huduma zifuatazo: dua kwa matatizo mbalimbali, njoo jipatie dawa za asili zenye kutibu magonjwa mbalimbali kama vile vidonda vya tumbo, mgongo kuuma, kiuno, ngiri, UTI, miguu kuwaka moto, ganzi, kushindwa kumiliki tendo la ndoa au kufika mwisho haraka. Tuna masaji maalum kwa ajili ya mgongo na kiuno. Kubwa zaidi, ushauri ni bure. Tunapatikana Mbagala Chamazi kwa Magimba. Ukifika tu ulizia Umu Shifa. Wasiliana nasi kwa namba 0625 57 52 72. Umu Shifa, njoo tukuhudumie.
Huyu ndio mama ambaye amekutwa kwenye biashara yake, lakini sina hakika kama alipigiwa simu na maalimu ama ilikuwaje, au yeye mwenyewe alimpigia si maalimu huyu mama ilikuwaje?
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Huyu mama twende haraka haraka.
Naam.
Bwana Shemungia, sisi tulikuwa tunafanya zile tiba zetu mtaani.
Sawa.
Alipita binti yake alikuwa akienda sokoni. Alipoona sisi tunawafanyia watu ilaji pale, naye akaja akaomba, jamani, mimi na mama yangu macho pia haoni. Umeshanifahamu eh?
Ndio.
Kule nyuma kama baadhi ya clip ulizoona niko nikiwasomea watu, sema na mimi naomba twende kwa mama mkamsomee kidogo, hapate kuona. Basi tukatoka tukaenda mpaka pale, ilikuwa yuko gengeni kwake pale anauzauzana vitu pale. Tukaenda kwa yule mama tukazungumza naye, walillahi alhamdu, tukamsomea maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu akamshika mkono. Kwa kweli yule mama mimi hakunipigia simu wala simfahamu wala simjui. Mwenyezi Mungu akamjalia uwepesi, macho yakawa yanaona. Yani jicho moja lilikuwa linakereketa kama mchanga, jicho moja lilikuwa halioni mbali.
Ndio.
Ndio mashakili ambayo alikuwa nayo yule mama. Lakini baada ya kumsomea maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala pale kwa muda ule, na kama ulivyoona, basi Mwenyezi Mungu akamjalia sana pale macho, lile jicho likawa linaona vizuri na ule hali ya kukereketa kama mchanga ikawa imetoweka kwa idhini ya Mwenyezi Mungu.
Na nakumbuka kauli yake ya mwisho yule mama alisema kwamba nimemwona yule kijana pale amevaa t-shirt na shati ndani.
Pale mimi nilikuwa namhoji, yani kadri nilivyokuwa namsomea nilikuwa nataka majibu ya pale, anieleze anaonaje. Nilimuuliza mara ya kwanza, unaonaje? Akasema bado. Nikamuuliza tena mara ya pili, nikimuuliza namsomea. Nikimwambia angalia yule mtu pale, anasema bado sioni. Nikawa namsomea tena, nikimuuliza ananiambia bado sioni. Mara ya mwisho sasa, baada ya kumuonyesha, kulikuwa kuna mwanafunzi amevaa t-shirt ya shule na nje alivaa fulana. Nikamuuliza, hebu muangalie yule, akasema sasa hivi ninaona, namuona yule kavaa kabisa fulana, ndani kuna nguo nyeupe, sasa hivi ninaona. Allah alimpa uwepesi pale pale kwa uwezo wake.
Lakini pia naona ulihitimisha pale kwa kusoma pamoja na watoto wale. Kipi ambacho kilisababisha kufanya vile?
Wale ni watoto, vitoto malaika pale, kuna wanaohusudiwa, wana akili, wengine wanasoma pale, na wale kama ulivyoona jopo kubwa lilikuwa ni la wanafunzi pale. Sasa wale ni watoto ambao wao wanapitia kwenye mashakili. Masahiri, wachawi na wanga hawapendi elimu. Wakiwaona watoto kwenye harakati kama zile, atamtia maradhi tu, mara atamtia mambo ya macho, mara atamtia sijui tumbo, mara atamtia hiki. Wengine wanatoa akili, mtoto alikuwa darasa la kwanza, la pili na la tatu, la nne viko vizuri, kufika la tano kageuka, la sita, la saba anachokifanya najua mwenyewe. Mzazi analalamika, mwingine mzazi mwingine mkali anamchapa mtoto shuleni, anachapa, kumbe ni masahiri washafanya uchawi wao kumharibu yule mtoto.
Au lilikukumbusha mojawapo ya matukio yale ambayo tuliyafanya kukamata uchawi mtoto mdogo wa miaka kadhaa hivi, labda baada ya kuona wale kwa mwalimu labda ikakujia ile huruma?
Kwa kweli, kwa sababu nimelifanya hili kutokana na mazingira ya wale na kile tulichokisoma pale si kidogo. Mwenyezi Mungu atawashika mkono wale watoto na Allah Subhanahu atawafungua vichwa vyao, na Mara nyingine watoto wale pia hawaaminiki kutokana mle mle wanatembea na mwingine sahir, Allahu ala, Mungu ndo anajua zaidi. Lakini tunaposoma zile dua na tunapofanya vile, basi Mwenyezi Mungu anawakinga na anawahifadhi na hayo mashakili mbalimbali, na sisi pia tunatafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Mtazamaji ambao unatufuatilia kwenye mitandao ya kijamii kupitia Riadha Online TV kule visiwani Zanzibar, lakini kwa Tanzania bara pia tukiwa tunapatikana na duniani kote kwa ujumla kwa sasa kupitia mitandao hii ya kijamii, Maalim Shabani Online TV, Riadha Online TV, kwa pamoja wasiliana na Maalim Shabani kwa kutumia namba za simu hizi ambazo zinapita hapa chini, lakini pia unaweza ukampigia kwa video call ili uweze kuconfirm kwamba yule ambaye unaongea naye ndio yeye mwenyewe. Muelezee tatizo lako na jinsi gani ya kuweza kukupatia. Subscribe Maalim Shabani Online TV, bila kusahau Riadha Online TV, kwa pamoja tukishirikiana kuhakikisha kwamba unapata yale yote yaliyo mazuri na mema kwako. Nikushukuru kuweza kutufuatilia sisi, nikwambie tu wabillahi taufik.
Ya Allah.